Mstari wa 7. Tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usingetamani. Lakini dhambi ilapata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Si mtu aseme amen. Dhambi bila sheria imefanya nini? Kwa mtu akiiba, sheria ya Kenya inasema afungwe asifungwe. Mtu akimtusi mtu, sheria ya Kenya inasema afungwe ama asifungwe. Na mbinguni mtu akiwa kiburi, sheria inasema huyo mtu ametenda dhambi ama hajatenda. Mbinguni mtu akikuwa kiburi, akuwa mwizi, ametenda dhambi ama hajatenda. Akiwa mtukanaji, mbinguni ametenda dhambi ama hajatenda. Mbinguni mtu wa madharau ametenda dhambi ama hajatenda. Si wote tuseme ametenda. Natamani usikie. Kuna mtu anasikia kukaa, kaa basi dakika moja. Sihubiri, lakini nasoma kitabu kimufikie mtu mahali. Wakorintho mlango wa kwanza mstari wa 5. Tunataka wakati neno linakuja litakuwa linasawazisha maneno. Wakorintho wa kwanza mlango wa 5. Nani amefika hapo? Wakorintho wa kwanza chapter 5 number 11. Wakorintho wa kwanza 5:11. Nani amefika hapo? Hata kama ni kwa Kizungu twende kwa haraka. Maandiko yanasemaje?
Neno la Mungu linasema, the Bible says,
Says
"But now I am writing to you that you must not associate with anyone who claims
you must not associate with anyone who is. Endelea.
to be a brother or a sister, but is sexually immoral or greedy, an idolater, or a slanderer, or a drunkard, or a swindler.
Ehe. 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 Endelea.
Do not even eat with such people."
Do not even eat with such people. Kiswahili Bible inasema nini? Sababu kuna mtu hajasikia Kizungu, si ndio? Tusome Kiswahili. Sababu jisome haraka ukiwa na Biblia.
Wakorintho wa kwanza ngapi?
Ile mambo ya kukunywanga maji kwa kanisa kabochi wachana nayo bwana. Wacha sarakasi ya wazungu yenye ilipitwa na wakati.
Shika nimalize.
Hakuna kwa madhabahu unarudi huko nyuma. Tuendelee.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 4.
Watano.
5 kuanzia 11.
Nasemaje?
Sasa Bwana inasema,
Sikia. Sikia huyo jamaa mwenye anapiga nduru. Sikia.
lakini mambo yalivyo
Lakini mambo yalivyo,
nawaandikia kwamba msitangamane na mtu aitwaye ndugu,
msichangamane na mtu aitaye ndugu.
akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani
Namba 1, awe mzinzi au mwenye kutamani. Namba 2, mwenye kuabudu sanamu, mtu ambaye anapenda kutukana,
au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mlevi au mnyang'anyi.
au mlevi au mnyang'anyi. Mtu mlevi mwenye amelewa mambo ya giza, mambo ya ulimwengu, asikii neno.
Mtu wa namna hii msimkubali hata kula naye.
Mtu wa namna hii msikubali hata kukula na. Endelea.
12 nasema, maana yanihusu nini kuwahukumu wale walio nje? Ninyi hamhukumu hao walio ndani. Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu.
Ehe.
Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu.
Yule ambaye ni mbaya umuondoe miongoni mwako. Kama mtu ni mbaya, yule mtu ambaye anapenda kutukana, yule mtu ambaye ni mlevi, mtu ambaye anaitwa mzinzi, mtu mwenye kutamani, mtu mwenye mtukanaji, mtu mnyang'anyi, anayeabudu sanamu, usikubali hata kukula na yeye. Mtu aseme amen. Maandiko inasema ama ni mchungaji anasema, ukiona mtu ni mtukanaji, kuna watu wanapenda kutukana, anatukana, alafu mwisho yake, unajua ukitukana mtu hapa na uende ushiriki kanisa ya IVC, hamjashirikiana kwa wokovu. Na mtu akifanya uzini hapa na atoke aende kanisa la East, umesema ni East African Holy Spirit, mgeni wetu. Wewe ukikuja ufanye uzinifu hapa na uende kwa East African Holy Spirit uungane nao, haujaunganika na Wakristo wenzio. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imesema mtu wa namna hiyo msikubali hata kukaa pamoja wala kukula na, alafu muondoe katikati mwenu. Hatutasoma kwa muda mrefu. Tumetangulia na kitabu yenye nasema sheria kama haingekuwa hatungekuwa na wokovu. Lazima sheria ipatikane ndio wewe ujue ni wapi unaenda. Bila sheria you are lying to people. Mtu aseme amen. Si useme amen. Nataka tufunge watu miezi 6 hawatakanyaga mahali popote patakatifu. Ninarudia, tunafunga watu wawili hapa, hawatakanyaga mahali popote patakatifu kwa jina la Yesu. Ninarudia, tunafunga watu wawili hapa, hawatakanyaga mahali popote patakatifu. Kanisa lolote akishika Biblia, hiyo Biblia itampiga yeye mwenyewe. Mtu aseme amen. Kanisa lolote lenye ataingia na kanyage hivi, madhabahu yale yatampiga yeye mwenyewe. Mtu aseme amen. Akisimama tu aseme nataka kuomba, yale maombi yatageuza kwa kuwa pigo kwake. Si mtu aseme amen. Akienda kwa crusade kama ile ya Huruma yenye iko saa hii, wakati watataja tu jina la Yesu, iwe ni yeye ambaye itakuwa inapiga, hata kanyaga mahali popote patakatifu, wala hata access sehemu yoyote takatifu. Si wote tuseme amen. Mlikuwa mnajua kwa kanisa kuna kuanga na jela? Bwana Yesu asifiwe. Mlikuwa mnajua kwa kanisa kuna kuanga na jela? Oh, kumbe mnafanyanga mkifikiria ni mchezo. Sasa the day is today, and if it's not today, the time has come and it's now. Si mtu aseme amen. Wewe angalisha huku, tuongeleshe kamera. Tunaanza kufunga mtu. Tunafunga mtu jina lake anaitwa Caroline Hisa na Lona Bet. Hamtakanyaga mahali popote palipo patakatifu. Kila mmoja inue mikono yako juu. Asema uinue mikono yako juu. Anaitwa Caroline Hisa. Inua na hiyo mkono, inuka na hiyo mkono. Alafu sitaki movement. Hao watoto wetu presi ndani mara moja. Mwambie arudi bwana, sasa ametoka nje.
Na ufunge mlango. Tukifunga tumewafungia nje. Lilian, funga mlango. Wengine mtu atafuatilia yeye ajue Mungu wetu ni wa ukweli ama ni wa haki. Baba mwenye uwezo na mamlaka, tuko ndani ya chaneli yetu ya YouTube, tuko kwa TV live. Tunafunga dada anayeitwa Caroline Kisa, hata kanyaga mahali popote patakatifu kwa miezi 6, pamoja na Lona Bett, hata kanyaga mahali popote patakatifu, hata guza kitu chochote kitakatifu, hata unganika na watu wowote watakatifu. Ikiwa ataunganika na hao, wawe ni panga kwao, wawe ni wembe kwao, chochote ambacho ataguza kigeuke kiwe ni pigo kwake. Popote ambapo ataingia, kama ni patakatifu, iwe ni pigo kwake katika Tunatumana malaika washike doria ndani ya anga, kila kona wazunguke.
jina la Yesu.
Kama ako ndani ya kanisa, akili zifurugike, aanze kupigwa mara moja, arudi akae mlangoni. Ikiwa atarudi kunyenyekea baada ya miezi 6, tumefunga. Funganishe mikono, kila mmoja guza mwenzako mkono, guza mwenzako mkono, guza mwenzako mkono na uinue juu. Hawatatusi tena watu, hawatatusi tena kanisa, hawatakuwa wazinzi tena, hawatakaa katika machungu ya kuharibu sehemu yako. Tumefunga anga yao katika Hapa ndio tumewaombea, walikuwa hapo katika shida.
jina la Yesu.
Naomba Bwana wa majeshi utingize mahali ambaye itajua ya kwamba kweli amefungwa. Mahali popote penye atapiga magoti, naomba Bwana wa majeshi, malaika wako Mikaeli na jeshi la mbinguni lishuke lipigane na yeye katika Tumefunga Caroline Kisa, majina yake tumeyafuta, tumeiweka katika koti ya mbinguni na tayari yako ndani ya jela ya mbinguni.
jina la Yesu.
Tumefunga Lona katika koti ya mbinguni, tumemfunga katika jela ya mbinguni. Hata access anything in his life, hatapata kibali katika maisha yake, hataingia mahali popote patakatifu, katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Sema chochote chenye tumefunga hapa mbinguni kimefungwa. Apitie changamoto. Nami naomba huyo dada Caro, mmewe Christopher, umzingire Bwana majeshi, nuzingire mtoto wake akiwa ndani ya furaha, yule mwingine awe anauliza kwa nini. Bwana majeshi, malaika wa vita wakae juu yake. Nimejifunga hii sanda ya kivita, vazi la kivita ambayo ni nyekundu, mbele yake yote malaika wako wasimame. Mbele ya dada Lona malaika wako wasimame. Yeyote watakayeunganika wakinena maovu juu ya kanisa hili, wakinena mabaya katika watumishi wako, wakinena mabaya kwa sababu ya watumishi wa mahali hapa, hilo neno ligeuke kuwa ni upanga, awe anajibiwa saa kwa lingine, dakika kwa ingine, Mawazo kwa wengine, lolote ambalo atawaza ni baya, wacha likampige mwenyewe katika kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Jina la Yesu Kristo.
Kila mmoja sema amen. Sema tena amen. Nani ako na chukua mtu wa kuandika barua, andika haraka. Barua iletwe ipigwe muhuri, tumewafunga kwa kanisa. Muhuri tunapiga na wanapelekea hizo barua. Facebook, fungua simu yako. Nani wenye wanapatana na yeye kwa Facebook? Chukua, kuja, kuja. Mtu mwingine, kuja. Mtu mwingine, tunafunga kila kona Facebook. Tunaingia huko, anafungua hivi na mnaenda kwa mtandao. Mhakikishe hatafuta. Si unajua penye hatafuta? Ingia ndani.